Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumetoka Twitter, sasa hivi tuko Instagram.
Okay. Okay.
Tuko na habari hapa ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto, Sallam SK kusema kwamba waliweza kumshirikisha kwenye wimbo wa Jibebe, akiweka kile kipande cha I like it.
Sawa.
Unaona?
Wenata
Unaona eh? Sasa Sallam SK amesema Hamisa Mobetto alipoingiza vocal kwenye Jibebe kipande cha I like it, akagundua kumbe kipaji anacho cha kuimba. Mpaka sasa kashatoa single kadhaa. Tumetoka Twitter, maoni ya watu, tuje Instagram kwake sasa Hamisa Mobetto kwa mashabiki zake na mashabiki na maheta.
Okay. Walio wengi.
Kwa sababu huko wako wengi maheta
Okay. Mashabiki wa kweli.
na maheta wa kutosha.
Kila kitu kiko Instagram ndo aishaga kuwa ndo sehemu ya upuzi. Wanasema kwamba utani mwingi yani. Siku hizi wanasema kwamba Instagram inataka kuwa kama Facebook. Mambo ni mengi sana, watu washakuwa ovyo. Lakini hamna, watu wana madini huko.
Sasa bwana, huku imeletwa hii habari, huyu sasa kwamba huyu akaja akasema kwamba kumbe ni Misa basi, kamkubwa wake basi kamkubwa wake
Kama mkubwa. Kaka mkubwa.
kamkubwa ndo kaka mkubwa wake zake wote wanazijua mic za pale Wasafi kasoro sasa ameandika vibaya.
Wake zake ya.
Anasema kumbe ni Hamisa basi kamkubwa, yani Diamond Platnumz, wake zake wote wanazijua mic za pale Wasafi kasoro Boss Lady.
Okay. Ndo hajawahi nani? Hajawahi kuimba eh? Kwa kuweka vocal kwa Mondi kwa nyimbo yote nahisi.
Tanasha tayari, Hamisa tayari.
Lakini huwezi jua hata sana ukuta hata kuna sehemu ashagaimba hadi watu waambie sasa kama tulikuwa tujui kwa Hamisa kama ni yeye tushasikia masauti mangapi. Kwa hiyo ukuta kwenye nyimbo fulani hivi je je ye praise judge karibu kasikia titin titin ni Zari alikuwa anapiga mdomo titin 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 titin.
Ngoja kwa huyu ni Zari.
Walikuwa ni Zari alikuwa na ndo alikuwa na titin titin titin. Kwa hiyo huwezi jua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Boss Lady naye alikuwa ni mwanamuziki kumbe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa pale Wasafi hajawahi kuimba.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba itabidi arudi naye ili aimbe ngoma iwe draw. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Boss Lady Gang Zari ama Shosti Zari alikuwa msanii wa muziki na tuzo aliwahi kupata, labda wewe ndo hujawahi kujua hilo mai wangu.
Niwe hapa ambacho hajamuelewa admini au mwandishi, yeye anamaanisha kwamba Zari ndo hajawahi kuweka sauti kwenye nyimbo za Wasafi, lakini wenyewe wameelewa kwamba sio msanii, hajawahi kuimba.
Voice pale Wasafi wametafsiri kwamba Zari si msanii.
Zari asha kuimba nyimbo nyingi sana mpaka ukiingia YouTube unazikuta yomukwano mutima gwange hivyo nyingi sana za Kiganda nini, zipo nyingi mno. Zari the Boss Lady ameimba
Au sasa kwamba hawajui moja ya lyrics ya ngoma yake ni hii hapa chini. Oh, toroba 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 ka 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 mrushi mugatere pupari pubari pukari aha iyo, anasema better than them, cute than them, oh we ile success than them, anasema cute than them. Oh Mwanza wakabantu. Hiyo ni lyrics ya
nyimbo ya Zari. Si ni Kiganda hicho yani.
Sasa yeye ni better than them, cute than them, anasema success than them.
Toloba toloba toloba.
Toroba toroba toroba.
Oh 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 toloba toloba.
Pupari bukali bukali. Anajua mwenyewe.
Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Zari alikuwa ni msanii zamani, nenda YouTube utamuona, ni kipaji cha kwenda, ni kipaji cha kufa mtu. Kwa sababu kwamba na mimi sasa kwamba mimi ndo najua leo kama ni Hamisa Mobetto jamani. Kwa sababu kwamba kumbe alikuwa ni Hamisa Mobetto, mimi nikajua ni Juma Lokole.
Kwa Juma kwenda aliweka voice. I like it. Haya bana.
Kwa sababu kwamba Rick Ross akimpa mimba Mobetto basi kupitia watoto atajenga gorofa. Kumbukeni huu usemi nyaunye.
Kama Likiloza akampatia mimba
Mobetto kupitia watoto atajenga gorofa.
Hamisa ajenga ambao atakawazaa. Okay.
Kwa sababu kwamba na akihitaji Na akihitaji waosha vyombo nitakuja ajensi wake, natoa wadada Mwanza na Kigoma. Huyu ni tangazo la mabiashara ya wafanyakazi.
Tangazo. Fanya kazi wa ndani.
Kwa sababu kwamba kwani mlikuwa mjui kwamba ni Hamisa? Kwa sababu kwamba sema kile kionjo kilikuwa ni fire sana. Kwa sababu kwamba mke wa sasa kwamba mke wa sasa Bi Zuhura aka Zuchu ndo kiboko Zanzibar, tupo juu sana.
Wazenji. Wazenji asiba wanafurahia. Wanafurahia sana kama kweli utafikiri ni kweli Mondi yuko na Zuchu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, kumbe kwa sababu kwamba ulikuwa umeligundua hilo au ndo unalijua leo kama mimi? Sasa kwamba si nilishawahi kuambia, mbona kama ni Hamisa jamani. Mtaanza kuwa kwamba nitaanza kuwa mtabiri sasa, kwa sababu nicho kitabiri kimetokea.
Okay, kwamba ilishatabia sasa kama mbona kama vile Hamisa unagundua.
Ila kweli ukisikiliza kwa makini unagundua.
Yaani baada ya kuniambia ndo nika kasema kabisa kumbe ni Hamisa. I like it. Ni Hamisa kabisa mwenyewe kabisa. Lakini mwanzoni sikujua na wala sikutaka kujua. Nilichokuwa najua ni kwamba Mondi, Mbosso pamoja na Lavalava wamefanya kazi, lakini kujua kama kuna Hamisa ndani yake hapana.
Kwa sababu kwamba leo ndo nimejua kuwa ni Hamisa aliyesema I like. Kwa sababu kwamba anasemaje, ndani kabisa nyimbo ilikuwa nzuri. Kwa sababu kwamba akampa mkono lakini akadunda.
Hamisa alifanyaje? Alipompa mkono
Lakini akadunda sijui nani. Kwa sababu kwamba majibu ndo napata leo. Sasa kwamba mashine za umbea zinaendelea kusaga maneno.
kama kawaida. Kama kawaida.
Huyu hapa sasa kwamba he, kumbe alikuwa ni Hamisa jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Akasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba akamzawadia mimba akaona amewini, kumbe kichwa maji.
Lakini mimba ilikuwa imeshatokea bana jamaa.
Akamzawadia mimba akaona amewini, kumbe kichwa maji.
Kwa Hamisa ndo akabidi amzawadie Mondi mimba baada ya kushirikishwa.
Akaona amewini kumbe.
Kumbe anaweza anaharibikiwa zaidi.
Kwa sababu kwamba sasa wewe na Hamisa nani anateseka? Kwa sababu kwamba choko wewe. Unafikiri kupitia yule mtoto kwamba unafikiri kupitia yule mtoto wa mwanzo analipwa ngapi?
Nani?
Sijui nani.
Mtoto wa mwanzo.
Wewe mwingine sasa kwamba ila sauti jamani ni mbaya, sijaipenda kabisa.
Team Zari hao.
Timzari.
Wanamchukia mtoto wa watu bure.